Naam, karibu sana mwanamichezo. Baada ya mchezo kutamatika Young Africans dhidi ya Mashujaa pale Kigoma, tupo maeneo ya Magomeni kuja kuzungumza yale ya kimichezo. Tupo na Dossa Dos Santos, tumemfuata huko Magomeni. Leo ametokelezea kama ostaz wa Magomeni. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakari. Dossa.
Yes.
Young Africans imeondoka na alama tatu pale Kigoma, uwanja mgumu kabisa. Mchezo kwanza ulikuwa mgumu kiasi gani? Wapinzani walikaza kiasi gani?
Niwapongeze technical staff, niwapongeze player wote, lakini vile vile nimpongeze zaidi Mudathir Yahya Basi na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tumecheza kwenye kiwanja kigumu, tumecheza kwenye mechi ngumu, mechi ambayo baadhi ya watu walizani ni mechi ambayo tunaweza tukapoteza alama mbili au alama tatu, lakini wachezaji kwenye teamwork, commitment kubwa, ari kubwa ya mchezo, wamekwenda kupambana, wamepata alama tatu. Yes, kwa hiyo ni lugha rahisi unaweza tukasema kwa namna Yanga ilivyocheza leo, tunaweza tukasema Yanga ni rahisi sana kuchukua ubingwa kuliko klabu nyingine. Na mimi nilisema Yanga ndio timu yenye mamlaka ya kuzifunga timu zozote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Means kwamba ubora wao, uzoefu wao, historia yao ndio unakwenda kuaminisha kwamba Yanga wana deserve kufanya jambo kubwa kama hilo. Lakini nikasema Yanga ni rahisi sana kupoteza mchezo. Yanga ni rahisi sana kutema ubingwa ikiwa wataamini kwamba wao ni Yanga, ikiwa wakiamini kwamba sisi ni mabingwa, sisi ni mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo leo umeona kabisa Yanga amekwenda kuondoa yale maneno ambayo mimi nilikuwa nayahisi, maneno ambayo nilikuwa nayatabiria unaweza kwenda kuingia nao uwanjani, wamekwenda kuingia wakiamini ili tuwe mabingwa lazima tushinde, wakiamini kwamba ili tuwe mabingwa ni lazima tupambane kwa dakika zote 90, na ndio kilichotokea leo. Kwa hiyo jambo kubwa la kusema ni wapongeze Yanga, mechi nzuri, pointi tatu muhimu, ni safari rahisi ya kuelekea ubingwa msimu huu.
Dossa, magoli alikuwa kimkakati sana. Mchezo ulikuwa mgumu mwanzo, dakika 27 Mudathiri akabadili matokeo. Tukitazama kipindi cha pili dakika kuanzia 60 na kuendelea, mchezo ulikuwa mgumu sana kwa Young Africans. Sehemu gani, eneo gani Dossa mulizidiwa Young Africans?
First half tumedominate game dakika zote 40 nikimaanisha, lakini ukiangalia kipindi cha pili Mashujaa wamekuja kutusurprise, wamecheza mchezo mzuri, wamezuia. Changamoto ya Mashujaa ilikuwa ni kufika kwenye eneo la hatari, nikimaanisha eneo la ndani ya 18, na hiko ndicho walichokikosa Mashujaa. Unajua always lazima tukubali investment ya Yanga na investment ya Mashujaa ni tofauti, na baadhi timu nyingi sana zimezidiwa kwenye swala la uwekezaji, na ndio maana unaona kariba ya wachezaji wa Yanga ni kubwa kuliko kariba ya wachezaji wa Mashujaa, na ni rahisi sana kuona Mashujaa wanatengeneza mipango yao nyuma kuja katikati, lakini kuingia kwenye eneo la 18, eneo la hatari kwa Yanga wanashindwa. Lakini akamwangalia Yanga alivyofanya, anaweza kutoka kwenye eneo lake la ulinzi akaja katikati, lakini bado akaingia kwenye eneo la hatari la Mashujaa. Ni tunaweza tukasema ni neno rahisi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanaichelewesha sana Yanga kupata matokeo. Leo tumemwona mchezaji kama Pacome Zouzoua, bado anaendelea kusema moja ya mchezaji ambao Yanga wanapaswa kumtafakari sana kuelekea dirisha, kuelekea msimu ujao ni Pacome Zouzoua. Lakini tumeona wachezaji kama kina Prince Dube bado anaendelea kuwa na tatizo la usugu lile lile la kukosa magoli. Kwa hiyo nimewapongeza Mashujaa kwa second half walikuwa bora zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Lakini yote kwa yote Yanga ukubwa wake umesaidia wao kupata ushindi dhidi ya Mashujaa leo.
Damaro amekuja kulainisha eneo la kati, Mudathiri lilimshinda. La kocha alichelewa kufanya mabadiliko. Pengine kwa upande wako una kitu gani cha kugusia hapo kuhusiana na Damaro kiwango chake, lakini Mudathiri na kocha kuchelewa kufanya mabadiliko?
Mimi ninachoamini leo kila mchezaji wa Yanga amecheza vizuri, amecheza kwenye kiwango, ingawa kuna wachezaji walituangusha hususan kwenye kufunga mabao. Tumemwona Damaro ameingia, ame exchange game, lakini vile vile pia Mudathir alikuwa kwenye kiwango bora, amefunga goli bora, goli ambalo kama lingelikuwa sio goli la kina Clatous Chota Chama, leo tungekuwa tunajadili ubora na uwezo alioonyesha nani Mudathir hapa. Mbona umeshaka hapo?
Sema goli la Chama ndo limezidi, si ndio?
Yes, binafsi mimi naamini moja goli bora ambalo tumelipata kwenye ligi kuu msimu huu basi ni goli la Clatous Chota Chama. Lakini leo Mudathir Yahya amekwenda kufanya comeback ya mabao. Lakini sasa kwa sababu kwenye wawili lazima apatikane mshindi, yes, apatikane mmoja. Kwa hiyo kwenye uwiano wa mabao kati ya bao la Mudathir Yahya basi alilolifunga leo na bao la Clatous Chota Chama, mimi nitaendelea kuamini na nitaendelea kukubali kwamba goli bora, goli ambalo linahitajika kuheshimiwa na goli ambalo linahitajika kupewa zawadi mwisho wa msimu ni goli la Clatous Chota Chama. Lakini haitaondoa uhalisia, haitaondoa uwezo alioonyesha Mudathir Yahya basi leo, lakini vile vile pia haitaondoa uwezo ambao Mudathir Yahya basi amekwenda kuutumia kwenda kufunga goli ambalo limetusaidia sisi kututanguliza, lakini goli ambalo pia inawezekana ndio goli ambalo limetupa sisi alama tatu kuliko goli la pili.
Inawezekana ndio goli ambalo limewapa alama tatu kuliko goli la pili.
Yes.
Vipi?
Kaangalie namna Mashujaa alivyocheza dakika 45 za mwanza, no off target, no on target. Lakini kipindi cha pili pia Mashujaa amecheza dakika 45 bila kufunga, bila kupiga on target, amepiga off target moja au mbili kama sikosei. Kwa hiyo ukiangalia statistic hiyo unaona ni dhahiri hata kama goli la Mudathir haya basi lingebaki kuwa moja, bado Yanga angenufaika kupata alama tatu. Lakini vile vile lazima tumpongeze Bakari Nondo Mwamnyeto, unaona amekwenda kuwa prove washambuliaji wa Yanga kwamba wana changamoto, wana tatizo la ufungaji. Ametoka nyuma, amekuja kati, amefika mbele na akafunga bao.
Ili sasa ndio goli la Puskas sasa. Sio magoli ambayo mnazungumza si ndio Dossa?
Goli lipi sasa?
Ile ambalo amefunga leo, maana lile ambalo alijifunga walikuwa wanasema la Puskas. Pengine hili ndio aliweka kwenye Puskas.
Mimi always naamini football ni mchezo wa makosa. Nondo Mwamnyeto alifanya makosa mchezo uliopita ule, lakini leo amekwenda kuonyesha ukomavu wake, amekwenda kuonyesha ubora wake. Yes, ametupa goli, ametupa zawadi na vile vile pia ametwenda kutuhakikishia kwamba alama tatu dhidi ya Mashujaa ni muhimu sana. Alama tatu dhidi ya Mashujaa ndizo zitakwenda kutupelekea sisi kuelekea ubingwa msimu 26, 25, 26 msimu huu.
Dossa Dos Santos, kiwango cha Boka kimezidi kuwavunja moyo mashabiki wa Young Africans na walimiss sana Mohamed Hussein leo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walimiss Mohamed Hussein?
Always naheshimu sana uwezo wa Shadrack Boka, mchango wake ndani ya klabu, uwezo wake ndani ya klabu, lakini it's too much. Kwangu mimi naweza nikasema moja ya mchezaji ambayo tunaweza tukasema itakuwa ni zawadi akibaki ndani ya Yanga ni Shadrack Boka msimu ujao. Yes, ni mchezaji mwenye makosa mengi licha kwamba anafanya jitihada, lakini binafsi namuona ni mchezaji mwenye makosa mengi. Kwa hiyo ni dhahiri kauli yako kwamba nitaka kusema kwamba moja kitu ambacho Yanga wanakimisi, moja kitu ambacho Yanga wana struggle nao kukipata hivi sasa ni uwepo wa Mohamed Hussein Tshabalala. Ni mchezaji mwenye historia na ni mchezaji mwenye consistency, lakini vile vile ni mchezaji mwenye quality ambayo from Simba mpaka Yanga bado hajai kuibadilisha. Kwa hiyo nitaendelea kuamini uwepo wa Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya klabu unahitajika kuliko fullback yoyote, awe ya kutoka nje, awe kutoka nchi ya Tanzania. Mimi nitaendelea kuamini moja ya mabeki ambayo kama zawadi Mungu ametupa kwenye mpira wetu wa Tanzania basi ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Kwa hiyo neno rahisi ambalo naweza nikasema ni msimu wake wa mwisho Shadrack Boka.
Msimu wake
wa mwisho Shadrack Boka. Mimi binafsi ningekuwa kocha, ningelikuwa ni leader of club, ningehitimisha maisha ya Shadrack Boka leo. Leo hii. Yes.
Kwa leo ndio ameamua uwepo wa Shadrack Boka pale Young Africans.
Mimi hapa ningekuwa technical staff, nipo kwenye kile squad yao, ama ningelikuwa leader of club, Shadrack Boka leo ningehitimisha maisha yake ndani ya klabu ya Yanga.
Hiyo ni mindset yako wewe sasa.
Mimi ndio nikasema binafsi, sababu ni mchezaji mwenye makosa mengi na ni kwa sababu tu anacheza Yanga, timu inacheza as a team, wanacheza kiteamwork, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wengi sana wanamfichia makosa yake. Lakini ukienda kuangalia kwenye jicho la tatu la kifootball, moja ya mchezaji mwenye kufanya makosa mengi ndani ya dakika 90 kwangu mimi nitasema Shadrack Boka. Lakini kwa sababu Yanga anacheza kitimu, Yanga una quality, ndio unakwenda kuona baadhi ya makosa Shadrack Boka hayaonekani. Lakini mchezaji alitusaidia all on football, ni mchezo wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Inshallah msimu ujao tutakuja kumuona.
Tukifanya comparison michezo ambayo imechezwa pale Kigoma, tumaanisha Simba na Young Africans, ni mchezo upi Dossa umekuvutia? Wewe ni mwanamichezo, tuambie mchezo ambao umekuvutia sana.
Means kwamba Simba amecheza na Mashujaa, Yanga naye amecheza Mashujaa.
Mchezo upi ulikuvutia? Mpira ulichezwa mzuri sana.
Unajua football inahitaji akili, inahitaji maoni sana. Swali kama hilo kwangu ni jepesi sana kulijibu kwa sababu ukiangalia statistiki ya mechi nzima kati ya Mashujaa na Yanga na ukiangalia statistiki nzima kati ya Mashujaa na Simba, mechi ya Simba ilikuwa ni mechi dume, ilikuwa ni mechi ngumu, ilikuwa ni mechi ambayo fika ni kufike, ilikuwa ni mechi ambayo kosa ni kukose, lakini quality ya Simba, uzoefu wa Simba ndio uliopelekea Simba kupata goli tatu na ndio uliopelekea mechi kuwa nyingi sana. Lakini hatuwezi tukaondoa ubora wa Yanga leo, ila kwenye comparison kati ya mechi ya Simba na Mashujaa na mechi ya Mashujaa na Yanga, mimi binafsi nitaondoka na mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa kuliko mechi ya Yanga dhidi ya Mashujaa.
Tupe basi kigezo chako. Kwa nini unaondoka na mechi ya Simba na sio mechi ya Young Africans?
Ni kwa sababu Mashujaa amecheza dakika 90 dhidi ya Yanga bila kupiga on target. Mashujaa amecheza dhidi ya Simba, Mashujaa amefika golini na amepiga on target. Yaani ni mechi ilikuwa ni ya kupishana.
Mechi ilikuwa ni ya kila mtu acheze football. Lakini ukiangalia mechi ya leo unaona Mashujaa aliamini kulinda kuliko kushambulia, na ndio maana dakika 90 kama ukikuta Mashujaa kapiga on target 24, kesho njoo na zawadi yako.
Sasa unajua kwamba hajapiga on target, alafu unaniambia nina zawadi wewe.
Na huo ndio tofauti wa mechi ngumu, kwa sababu ili mechi iwe ngumu, aidha mfungane wote wawili, hata kama mmoja atashinda, lakini pia kuna statistics ziwe zenye uwiano, fouls, corner, lakini pia pamoja na nini na magoli. Unaweza ukafungwa goli moja, lakini bado mechi ikawa mpinzani amefika golini na mtu aliyoshinda naye kafika golini. Lakini kaangalia mechi ya leo, Yanga amefika golini zaidi ya mara 4, amefunga goli 2, lakini Mashujaa amecheza dakika zote bila kufika wapi? Golini. Na ndio maana nikakwambia kati ya mechi ambayo kwangu mimi naiona Yanga ilikuwa ni rahisi kushinda, tofauti na watu walivyofikiria, ni mechi hii. Lakini ni kwa sababu kabla ya mechi ilikuwa na maneno mengi kupelekea kwa kocha wa Mashujaa akazungumza alotaka kuyazungumza, lakini kwenye uhalisia mechi ambayo mashabiki wa Mashujaa, technical staff wa Mashujaa na uongozi wa Mashujaa wanapaswa kukaa, wanapaswa kujiuliza ni mechi vs Simba Sports Club ambayo Mashujaa alifungwa goli 3 na goli la kono lilofungwa na Clatous Chota Chama.
Kocha ameendelea kuwa kuzungumza maneno, wengine wanasema taarabu, lakini kwenye pitch anadhalilishwa. Kitu gani ambacho anamwambia Julio kuhusiana michezo, kuelekea michezo ambayo imesalia, lakini pia akifanikiwa kuwepo msimu ujao, vitu gani anatakiwa ajirekebishe?
Julio ni kocha mkubwa, ni kocha mzoefu na ni kocha mwenye historia kubwa. Vile vile kashapita vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo yeye anachocheza, anacheza tu na akili za watu. Anachocheza yeye ni kwenda kuitengezea zaidi Mashujaa mapato kuliko kupata alama tatu. Kwa sababu mimi siamini kikosi gharama wanaitumia Mashujaa hawawezi wakaifikia Yanga. Kikosi na gharama walichokuwa nacho Mashujaa hawawezi wakaifikia Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye anasema kwa sababu mechi inachezwa nyumbani kwake, mechi na ni kawaida mechi ikichezwa nyumbani wewe ndio utakuwa una faida kubwa, kwa sababu viingilio vyote vitakuwa ni vya kwako. Na hiko ndicho anachokifanya kocha Julio. Yaani kwa lugha nyepesi, Julio anafanya ni mindset au mind game. Anajua kwamba mechi dhidi ya Yanga mimi nafungwa. Anajua mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba anafungwa. Lakini anatu encourage mashabiki twende kwa wingi uwanjani kwa kuaminisha kila alichokisema kinaweza kikatokea. Lakini hapakuwa na sababu hata moja ya Mashujaa kumfunga Yanga. Hapakuwa na sababu hata moja ya Mashujaa kupata hata alama moja dhidi ya Simba. Yes.
Simba Sport Club kesho anaingia dimbani dhidi ya Pamba Jiji, na tunajua mchezo wa mwisho dhidi ya Pamba walitoa sare. Huu mchezo anakuja Dar es Salaam Pamba. Kutokana na ugumu wa ligi na inaenda mwishoni kuelekea na utamu wanasema wa ligi yetu, unauona mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Mechi itakuwa ni nzuri, haitakuwa ni ngumu. Kuna tofauti kati ya ugumu na uzuri. Ugumu maana yake hata opponent unaweza ukampa nafasi naye akashinda. Hata opponent unaweza ukampa asilimia naye atashinda. Lakini mimi binafsi, kwa ukubwa wa Simba, kwa uwezo wa Simba, kwa ubora wa Simba, kwa ushindani wa Simba hivi sasa aliokuwa nao, Mashujaa Pamba kipata hata goli moja una zawadi.
Pamba
Akipata hata goli moja una zawadi.
Una zawadi gani?
Zawadi tu. Ishia hapo hapo kwenye zawadi.
Zawadi unaweza kunipa pipi
Ishia hapo hapo kwenye zawadi. Moja kati ya siku ambayo Pamba atatamani mechi kuisha ni mechi ya kesho dhidi ya pale KMC.
dhidi ya Simba.
Moja, Simba anajua mtu mnomkimbiza ameshashinda. Na lengo la Simba ni kuchukua ubingwa this season. Na ile achukue ubingwa anahitajika kushinda mechi kama hii. Ndio maana nikasema sione excuse ya Simba kutokushinda mechi dhidi ya Pamba. Pamba akikoswa kesho zaidi ya goli 2. Na kesho ndio utakwenda kuangalia ubora alokuwa nao Libasse. Kesho ndio utakwenda kuangalia uwezo alokuwa nao kina Oura Loemba. Lakini kesho pia utakwenda kuangalia uzoefu na ushindani alokuwa nao Clatous Chota Chama. Save Pamba. Kama itakuwa ni mchezo wa ngumi kesho, Pamba atatupa taulo.
Kama ni mchezo wa ngumi kesho Pamba.
Atatupa taulo. Atafungwa, atafundishwa, lakini mwisho Pamba kesho atafedheheshwa mechi dhidi ya Simba. Ni mechi ngumu na ni mechi ambayo Simba kwenye mind yake anasema hii ndiyo kwenda kumtia pressure Young Africans. Kwa hiyo hapahitaji maneno mengi isipokuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kesho tufike salama. Lakini naamini Pamba kesho anakwenda kuingia kwenye dhoruba ambayo kuna mtu alikimbia KMC.
Kuna mtu alikimbia KMC?
Yes,
Nani?
Wewe elewa kuna mtu alikimbia KMC.
Nataka nimjue Dossa.
Ulishawahi kuangalia mechi ya Simba vs Coastal Union Tanga hiyo?
Niliangalia.
Ndicho kinaenda kumkuta Pamba kesho. Kaangalia ile mechi kwa jicho zuri kabisa. Alafu waite Pamba uwanjani. Alafu kaangalia ile adhabu aliyopata Coast. Ndio kesho Pamba anaenda kukutana nao. No excuse.
Lakini vijana wanakaza Dossa mwishoni.
Sio Dar es Salaam.
Na sio na Simba.
Na sio na Simba. Sio Dar es Salaam na sio na Simba. Kesho Pamba. Kama ni zawadi anahitajika kuiomba, basi kesho isifike.
Dossa, la mwisho, World Cup unaiangalia na tumeona mchezo wa South Africa dhidi ya Mexico. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Rushine De Reuck amemwacha pale kwenye eneo la beki. Center back pale. Ukiangalia beki za South Africa, Rushine alistahili kuacha Dossa?
Sasa unataka hizo nongwa.
Kidogo tu Dossa.
Rushine De Reuck ni mchezaji mwandamizi wa Mamelodi. Ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa na vile vile leo naendelea kukuaminisha kwamba moja ya mabeki ambao tumepata zawadi ya kuwa nao kwenye ligi kuu ya NBC basi ni Rushine De Reuck. Na bado naendelea kuamini at the end of the season Rushine De Reuck atakuwa ni beki bora wa msimu huu. Kwa hiyo mimi pengo nimeliona na makosa waliofanya mabeki wakati hususan kwenye goli la kwanza. Binafsi mimi ninavyofahamu mpira, angekuwa Rushine De Reuck yale makosa madogo madogo kama yale yasingetokea, kwa sababu ameshacheza Mamelodi muda mrefu, lakini yuko Simba ameshacheza mechi za kiushindani na bado amezima. Kwa hiyo naamini kukosekana kwake kumeondoa ladha kiasi fulani kwenye eneo la center back line ya Bafana Bafana. Lakini kwa nini Bafana Bafana asifungwe? Moja ya timu ya Afrika ambayo sisi wa Tanzania tunatamani ifungwe mechi zote ni ile.
Kitu gani ambacho kinapelekea mnatamani ifungwe?
Ubaguzi. Wanatutesea watu wetu.
Na nimeona Williams analaumu sana wa Afrika hamna umoja.
Na hatutakuwa na umoja kwenye mambo kama yale. Mimi naamini kama wakiendelea kufanya mambo wanawafanya, tutawakataa. Tutakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sababu ni taifa ambalo sisi tuliounga mkono kwa kiasi kikubwa sana, lakini leo wanaenda kufanya mambo ya kishamba kama yale, wanatudhalilisha, wanatulia ndugu zetu, wanatufukuzia ndugu zetu. Kwa hiyo mimi katika timu ambayo natamani ifungwe mechi zote, basi mimi nasema ni Bafana Bafana. Lakini mimi timu yangu kwenye World Cup msimu ni Congo, timu yangu kwenye World Cup msimu huu ni Morocco. Kama Tanzania walihisi tulionewa na Morocco, leo kaangalia mechi ya Brazil dhidi ya Morocco.
Sasa usiku tuangalie.
Kama Tanzania tuliamini Morocco alipendelewa, leo kaangalia Brazil dhidi ya Morocco, utakuja kunihadisia hiyo mechi.
Shukrani sana.
Asante sana.